ZBS ni taasisi ya viwango Zanzibar iliyoanzishwa kwa lengo la kudhibiti ubora wa bidhaa zinazoingizwa nchini na zile zinazozalishwa hapa visiwani, ikiwemo za wajasiriamali. Alfataha TV ilizungumza na mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Yusuf Majid Nassor huko ofisini kwake Maruhubi ili kujua bidhaa wanazozikagua na kuzipa ubora kwenye maabara zao na vipi wamefanikiwa kudhibiti bidhaa zisizokidhi viwango ili kulinda usalama wa mtumiaji.
Taasisi hii ni taasisi ya serikali iliyoanzishwa kwa sheria namba 1 ya viwango ya mwaka 2011. Ni taasisi iliyokuwa chini ya Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda. Na lengo kuu ya kuanzisha taasisi hii, serikali iliona kuna nia na madhumuni ya kuhakikisha usalama na ubora wa bidhaa zote ambazo zinatengenezwa na kuzalishwa hapa nchini. Kwa hiyo nia na madhumuni hasa makubwa ya serikali waliona hilo, ukiwacha ile mikataba ya kimataifa ambalo Zanzibar pia inaridhia kupitia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzisha vyombo ambavyo vitasimamia biashara, maanake wanaita trade. Lakini nia na madhumuni makubwa na hasa sisi ambao tunasimamia ni kusimamia usalama wa bidhaa na ubora wa bidhaa ambazo zinazalishwa hapa nchini. Na ukirudi hata kwenye sheria ile namba 1 ya 2011, ukiangalia majukumu ya ZBS, ukiwacha mengine, majukumu makuu mawili, kwanza ni kuweka viwango, yani kuset viwango wanasema za bidhaa ambazo zinaingia na kuzalishwa nchini, lakini la pili kusimamia ubora wa bidhaa ambazo zinaingia hapa nchini. Manake hiyo ita include kuzikagua aidha katika viwanda au bidhaa zinazoingia. Kwa hiyo hayo ndo majukumu makuu au malengo makuu ya kwa nini taasisi ilianzishwa na serikali. Utaratibu wa kukagua bidhaa uko kwa njia mbili kuu, naweza nikasema. Kuna njia ya kwanza ambayo inaitwa PVOC, ambayo tuna mawakala ambao wako duniani kote wanafanya kazi kwa niaba ya taasisi. Maanake tumeingia nao, tumewakasimu madaraka ambao wanafanya hizo kazi. Kwa hiyo wanakagua bidhaa kabla hazijaingia nchini, na wanakagua bidhaa hizo ni zile bidhaa ambazo taasisi haina uwezo wa kimaabara wa kuzikagua hapa nchini, yani maana yake hapa ZBS. Kwa hiyo hizo watakagua kwa niaba yetu, watapewa vyeti vya ubora, bidhaa zile zitakuja zitaingia hapa nchini kwa kutumia vile vyeti vya ubora. Lakini kwa njia ya pili ni kwa njia ya ukaguzi inaitwa DI, maana yake bidhaa ambazo zinakuja hapa nchini zitakaguliwa hapa nchini kwa sababu tuna uwezo wa kimaabara na wataalamu wa kuzikagua hapa nchini. Kwa hiyo zikifika bandarini au sehemu yoyote ambayo ina bandari au sehemu yoyote ambazo ni mipaka ya nchi, zitachukuliwa sampuli, zitakuja zitakaguliwa hapa kwenye maabara zetu ambazo ziko hapa, kama ni bidhaa ya chakula au bidhaa ya ujenzi au bidhaa nyingine yoyote, petroli, mafuta, labda dizeli, itakaguliwa na itaangaliwa ubora wake na kama inaendana na viwango. Na ikikizi hayo, maana yake sasa itapewa cheti kuruhusiwa kuingia nchini. Otherwise haitaruhusiwa kuingia nchini. Kwa hiyo hiyo ndio mifumo yetu miwili ya kucontrol bidhaa ambazo zinaingia nchini. Kwa hiyo kwa 100% bidhaa zinazoingia nchini zinakaguliwa either kwa mfumo wa PVOC au kwa mfumo wa DI. Lakini kumekuwa na changamoto ya baadhi ya bidhaa ambazo zinaingia nchini, na changamoto sio katika ukaguzi wa bidhaa ambapo zinapoingia. Changamoto kubwa ambayo tumeona kama taasisi ni katika bidhaa ambazo zimeshaingia nchini, hasa katika uhifadhi wa bidhaa hizi. Unakuta bidhaa bado elimu ya kuhifadhi bidhaa hizo, hasa bidhaa za chakula, imekuwa ni changamoto. Kwa unaenda kwenye warehouse unakuta bidhaa labda zinachanganywa na vitu vingine, au bidhaa zimewekwa labda sukari imewekwa kwenye sehemu ya joto, kwa hiyo ile bidhaa labda inaingia unyevunyevu, kwa hiyo inaanza kuharibika. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto hasa katika eneo hilo. Lakini pia kumekuwa na changamoto nyingine kwa bidhaa kuto kupita katika maeneo maalumu. Nimesema sisi sheria yetu inatugovern to control sehemu ambazo zina mipaka ya nchi, maana yake labda ni bandari au airport au sehemu nyingine ambazo ziko gazeti kiserikali. Lakini kutokana na nchi yetu kwa sababu ni kisiwa, kuna sehemu nyingi ambazo wanaita bandari bubu, labda bidhaa zinaingia. Kwa hiyo tumekuta na bidhaa nyingi ambazo tunadili nazo, hasa zikiwa zishaingia labda mtaani kwa njia moja kwa kupata intelijensia, ambazo zimeingia sio kwa njia rasmi. Kwa hiyo tunadili nazo. Na bidhaa kubwa nimekuwa ni bidhaa hasa za bidhaa hizi za wanaita bidhaa za ujenzi na baadhi ya vyakula ambavyo ni fast moving kama sukari, labda unga, kumekuwa na changamoto hiyo. Lakini sisi tuna utaratibu kwa maofisa wetu wanaendaga huko mtaani na kwa kutumia intelijensia na kutumia vyombo vingine vya ulinzi na usalama Tunafuata inaitwa hizi surveillance, ambao tunakwenda tukipata taarifa ya kukagua, lakini kila mwezi tunafanya ukaguzi katika maduka au ma warehouse kubaini bidhaa labda ambazo zipo au zinasemekana labda ziko chini ya kiwango. Kwa sisi kwa kushirikiana na taasisi nyingine wenzetu labda wa ZFDA au ZFCC, lakini na vyombo vya ulinzi na usalama tunafanya hizo pia kuhakikisha nia ni ile ile, kuhakikisha usalama na ubora wa bidhaa ambazo mtumiaji wa mwisho anazitumia. Kwa changamoto zipo katika kazi yetu, kama unavyosema, kuna baadhi ya waingizaji sio waaminifu, lakini pia tumekuwa tukitoa elimu kwa sababu ukitaka kudili na hili swala pia elimu kubwa ipeleke kwa mtumiaji wa mwisho ambao ni mwananchi. Kwa hiyo tumekuwa na kutoa elimu kwa kutumia vyombo vya habari, na nyinyi waandishi wa habari tunawashukuru katika hili, mmekuwa mkitunga mkono, kwa sababu mtumiaji wa mwisho akichukua bidhaa akajua bidhaa hii, hebu niangalie alama ya ubora ya ZBS au alama hii bidhaa inabidi iwe na nini na nini. Akishajua ile akaona bidhaa hii haina, yeye mtumiaji wa mwisho atairudisha ile bidhaa, atasema hii bidhaa naona haina viwango. Kwa hiyo manake ukishaweza kufanya hilo, manake automatic bidhaa ambazo ni feki au bidhaa zilizokuwa chini ya viwango zitapotea kwenye masoko, kwa sababu mtumiaji wa mwisho tayari ana elimu ya kujua kuwa bidhaa hii ni feki au bidhaa hii sio bora. Lakini utaratibu wetu, kwanza, bidhaa yoyote ambayo iko chini ya miezi 6 kwanza hairuhusiwi kuingia nchini. Kwa hiyo ukileta bidhaa yako ukasema tukasoma expiry date pale, labda baada ya miezi 6 ita expire bidhaa hii. Kwa hiyo hiyo ni stage ya kwanza ya kucontrol bidhaa ambazo zita expire au bidhaa ambazo zinategemea ku expire. Kwa bidhaa yote iliyokuwa chini ya miezi 6 kwenda ku expire, kisheria hairuhusiwi kuingia wala kutumika kwenye maduka. Lakini pia unakuta bidhaa ilishaingia lakini labda haikuuzika, iko kwenye maduka. Kwa hiyo wafanyabiashara wamekuwa wakibatoa zile seal wanabadilisha. Na kwanza niseme swala hili ni swala la kijinai, maana yake tayari ni kosa kisheria, hilo ni kosa, na ukibainika manake sasa sheria na utaratibu utatumika, manake sasa kukuchukulia hatua za kisheria, manake pia involve kukushtaki kwa sababu unachokifanya hakiko kisheria. Ukishatumia bidhaa ambayo ime expire au iko chini ya viwango, maana kuna effects nyingi sana hapo, either magonjwa au nini, sasa hivi kuna makansa yanaingia. Kwa hiyo tunajaribu sana kucontrol hili na wenzetu wa ZFDA ambao wao pia wanashughulika na bidhaa za chakula na madawa, tumekuwa tukishughulika nao kwa karibu sana kuhakikisha hili na kwa hiyo kuna madhara ambayo yanatokana na kutumia bidhaa hizo za kibinadamu ambayo ni magonjwa na vitu vingine. Lakini kwa bidhaa nyingine ambazo kama labda ni bidhaa ambazo labda tuseme za ujenzi, pia imekuwa ni changamoto pia, kwa sababu ile kwanza hela unaoilipa inawezekana isiwe na thamani ya kile unachokinunua. Hilo nalo ni moja, kwa sababu bidhaa ile iko chini ya kiwango. Kwa hiyo hilo nalo tunawasisitiza wananchi, na tumekuwa na kampeni ya kuhakikisha kwanza bidhaa zote ambazo zimeingia ndani ya miezi 6 hii, tumeanzisha kampeni, bidhaa zote ambazo zimeingia zina alama ya ubora ya ZBS. Sisi kama ZBS tunadili na ukaguzi wa awali wa magari. Yaani gari inapoingia kwa mara ya kwanza nchini ndio tutalithibitisha gari hili, je, lina ubora wa kwenda kusajiliwa au halina ubora. Baada ya hapo magari hayo yanakuwa tena hayako chini ya kwetu. Kuna taasisi ambayo inaitwa ZATAS, Zanzibar Road and Transport Agency, ambayo iko chini ya Wizara ya Mawasiliano. Hawa ndio wanadili na kila mwaka kufanya ukaguzi wa magari hayo. Kabla kuna kile kitu kinaitwa road license. Kila mwaka kikiisha unakwenda unakaguliwa pale mawasiliano, unapewa kile road license. Kwa hiyo wale wenzetu ndio wanadili na yale magari baada ya kuingia hapo. Sheria yetu inatamka bidhaa yoyote iliyokuwa chini ya kiwango na ikibainika iko chini ya viwango, sheria inatamka ndani ya siku 14 muhusika anatakiwa kuiondoa bidhaa ile hapa nchini. Zanzibar pia tuna viwanda ambavyo viko hapa. Kuna viwanda vinavyotengeneza maji ya kunywa, kuna viwanda ambavyo vinatengeneza kanga, vitenge, kuna wajasiriamali ambao wanaproduce vitu. Kwa hiyo hawa wote tumekuwa tukiwapa alama bora kwa bidhaa kama hizo. Naweza kusema kikubwa ambacho tunajivunia kwanza ni kuhakikisha kwa asilimia kubwa ya bidhaa ambazo zinaingia nchini tumeweza kuzicontrol na kuzisajili na kuzipatia alama ubora. Hilo nalo ni kubwa sana. Sisi ZBS ni wanasema ni ISO certified, maana yake tuna hati ya kutambulika na kimataifa kwa taasisi hii. Ni ISO certified, kwa hiyo inatambulika kimataifa. Maana yake nini? Bidhaa yoyote ambayo itapimwa hapa Zanzibar kwenye maabara zetu, majibu yake yakitoka, bidhaa hiyo ikaenda ikapimwa Uingereza, ikapimwa South Africa, ikapimwa Kenya, majibu yatakuwa ni yale yale.
Maanake nini? Maanake tuna wataalamu ambao wanaweza kufanya hiyo kazi, lakini pia tuna vifaa ambavyo ni vile vile ambavyo vinatumika kwa nchi nyingine zinaweza kufanya kazi. Kwa hiyo hilo nalo la kujivunia. Process zote za ZBS tunakwenda kuziweka katika mfumo wa kidijitali. Kwa hiyo hautahitajika wewe kufika ZBS. Utahitaji wewe ni simu yako au uwe na iPad yako, utaingia kwenye app au website ya ZBS, utaomba huduma yoyote ambayo unaitaka, utapatiwa majibu ya huduma hiyo, utalipia online na utapata majibu au cheti chako kwa kupitia online. Kwa hiyo tunajaribu kurahisisha pia mifumo ya ufanyaji kazi wa sisi ili kuweza pia kumpa urahisi yule muhitaji wa mwisho ambaye ni mteja wetu wa mwisho. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa ambayo yamepatikana ndani ya hii miaka 5 ambayo tunasema ambayo ni program ya miaka 5 ambayo tunaenda kuifanikisha kama taasisi. Na taasisi imekuwa ikikua kila mwaka ili kuweza kukontroli. Mwanzo tulikuwa tunakagua bidhaa 100% nje ya nchi kwa sababu tulikuwa hatuna maabara, hatuna wataalamu. Hayo ni mwa miaka 7-8 iliyopita. Lakini sasa hivi ukiangalia 60% ya bidhaa ambazo zinaingia nchini tunazikagua hapa Zanzibar. Na tunategemea by 2025 100% ya bidhaa zote zinazoingia hapa Zanzibar tutaweza kuzikagua hapa Zanzibar.
Mtazamaji, ipo haja kwa serikali kuiongezea nguvu taasisi hii muhimu ambayo ndio yenye dhamana kulinda usalama wa afya za wananchi kwa kuongeza wataalamu na vifaa vya ukaguzi ili kulinda usalama na ubora wa bidhaa zote zinazoingia sokoni. Mimi ni Amina Omar wa Alfatah TV Online.